Jumla ya shule 16 za msingi na moja ya upili katika eneo bunge la Ganze katika kaunti ya Kilifi zimekuwa zikilazimika kuendeleza maombi ya dini ya Kihindi baada ya kupewa chakula cha msaada.
Haya mtazamaji, yanajiri baada ya nakala za video kusambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha wanafunzi wakifanya maombi kabla ya kuanza kula chakula.
Tukio hilo, mtazamaji, limezua hasira kutoka kwa baadhi ya Wakenya huku wakilani kitendo hicho, kwani shule hizo hazijapata idhini kutoka kwa wazazi kuwa masomo ya dini hiyo yanafaa kuendelea.
Tumpate mwanahabari wetu Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Video kutoka kaunti ya Kilifi ilisambaa mitandaoni baada ya kuwaonyesha watoto wa shule wakisoma sala za Kihindi na kumwabudu anayejulikana kama Lord Krishna ili waweze kupata chakula cha msaada, huku mwalimu akiwaongoza kupitia nyimbo hizo.
Picha hizi ukiziona zimewekwa kule jikoni kule.
Picha hizo zimezua taharuki huku Wakenya wakilaani kisa hicho. Shule hiyo iko katika eneo bunge la Ganze na katika darasa hii mwanafunzi huyu anaonekana akikabili ubao mweusi akisoma nyimbo za anayejulikana kama Hare Krishna. Kwa sasa idara ya usalama kaunti ya Kilifi imethibitisha kwa jumla ya shule 16 za msingi na moja ya upili eneo la Vitengeni zimekuwa zikilazimika kuendeleza maombi ya dini ya Kihindi baada yao kupokea chakula cha msaada.
As we speak, we have closed. No more supplies from that foundation until further notice. Kama unataka kusaidia, saidia kwa njia ile nzuri, sio kulazimisha wanafunzi wafanye mambo ambayo sio nzuri, vile mlikuwa mmeona kwa hizo video clips.
Kamishna wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott amesema kuwa wahisani hao wamekuwa wakitoa msaada wa chakula kwa shule hizo tangu mwaka wa 2019, ila maagizo ya kutimiza masharti hayo ya maombi yalianza muhula huu wa tatu.
Tumepata ripoti kwamba this August, wakati wa likizo, walimu wa 17 schools, that is primary schools 16 na secondary school moja, waliitwa Mombasa, wakakuwa na mkutano na wakachange the system on how they have been providing food, ndio wakaleta hayo maneno yenye mmeona.
Hata hivyo, Biwott ameongeza kuwa tayari wamewatuma maafisa wa idara ya elimu eneo bunge hilo na kusitisha kuendeleza kwa mpango huo, kwani wazazi hawajatoa idhini ya wanafunzi hao kupokea mafunzo hayo. Rose Wangoi, NTV.